Tunaendelea na matafakari kwenye somo letu lile ambalo tumelianza wiki iliyopita, Jumatatu iliyopita, lenye kichwa cha habari umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Kwa Kiingereza tulisema ni Discovering and Cultivating Excellence in the Marketplace. Na tunachoongelea hapa ni suala la wito wa Injili kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa tamaduni za kanisa na mitazamo ya kanisa, lakini ni wito wa huduma kwa mujibu wa Biblia, ambayo huduma kwa mujibu wa Biblia unagusa, huduma inagusa na kuhudumia kila aspect ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwenye Agano la Kale hata Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale ibada zilifanyika, lakini kuna maelekezo yalitolewa pia kuhusiana na sadaka. Ukiona maelekezo ya sadaka yaliyotolewa kwenye Biblia, yani sababu na makusudi ya sadaka ni tofauti na kile wakati mwingine tunachofundishwa. Bwana asifiwe. Kwa mfano, swala la kutoa zaka. Leo tunafundishwa kwamba tutoe zaka ili tubarikiwe. Biblia iseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Zaka haileti baraka. Zaka inatoa ulinzi na kufungua milango. Sasa ndani ya milango kuna baraka. Bwana asifiwe. Leteni zaka kamili ghalani, ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa dirisha la mbinguni haziwezi kaleta fedha. Bwana asifiwe. Litaleta knowledge, litaleta ufahamu, litaleta whatever cha kimbingu, hekima, zile karama saba za Roho Mtakatifu. Lakini leo utafundishwa toa zaka ili ubarikiwe. Hapana, ni protection. Tena ndio cha kwanza kabisa amesema pale, sema nami nitamkemea alaye. Na niliwahi kutoa ushuhuda hapa wa dada mmoja mwinjilisti wa kule Kenya, Redempta Mamo, ambaye alimfanya kijana wangu, yani kuna kipindi alikuwa haendi kanisani kama miaka 3 hivi 4, lakini katika kitu ambacho alikuwa haachi kufanya ni kutoa zaka. Kanisani haendi, lakini atoe zaka. Kumbuka mwaka juzi, sijui yuko hapo kanisa kazini, wakacheleweshewa mshahara kama miezi 3 hivi, akanikopa ili akatoe zaka. Take home yake ilikuwa 1,500,000. Kwa hiyo akanikopa 450,000 aende akatoe zaka. Yaani hiyo. Sasa ushuhuda wa yule dada, alikuwa ametoka kanisani kwa Tabata Anglican pale, anarudi Kenya. Wamevuka na manga, wakavamiwa na gari yao na majambazi, wamewekewa magogo na mawe, na jamaa wana silaha, wakapiga risasi juu. Kwa hiyo gari ikasimama, wakaja. Baadaye ikaja pick up ikapaki hapo pembeni. Wakaamuru watu wote walale mle kwenye gari. Wakawa wanashuka mmoja mmoja. Unashuka umeshika weka mikono hivi. Sasa wakati lile zoezi linataka kuanza, jambazi mmoja akasema, subiri subiri, nani anatoa zaka hapa? Mtu ameshika chuma alafu anauliza anayetoa zaka. Sasa wakati gari imesimama, yule dada anasema, nikawa ninaomba, namwambia Mungu wangu, nimetoka kwenye huduma. Tulikuwa na semina ya siku 8.
Nimetoka kwenye huduma, nimekutolea zaka kwa uaminifu kabisa. Yaani leo nisipoona muujiza naacha kukutumikia. No, kuna maombi mengine ya magumu. Sasa yeye asingefanya, angeacha kweli kumtumikia, sijui. Lakini yeye ndio alichomwambia Mungu. Sasa akasikia nani anatoa zaka hapa? Akasema sikujiuliza kwa nini huyu jamaa anauliza hilo swali na anataka kufanya nini. Akanyosha mkono, akanyosha na baba mwingine, akasema mna hakika nyinyi mnatoa zaka? Akasema ndio. Njoni hapa, chukueni mizigo yenu. Wakatoa mizigo yao. Mingine, sijui iko wapi, chukueni. Kaeni pale pembeni. Wakawatenga. Wengine wote wakasanywa. Unashuka, unakwenda pale kwenye pickup, unatoa vitu, unaweka, una begi nini nini, jamaa wakaondoka. Wale wakamwambia nyinyi rudini. Sasa akabaki anajiuliza. Sasa siku ile akatoa ushuhuda kanisani. Sasa mara mwisho nilipokuja, kaja sasa mara ya pili. Baadaye nikamfuata nikamwambia unajua kwa nini? Sijui mpaka leo. Nikamwambia kasome Malaki. Inasema maana nyinyi mnaniibia. Sema mnaniibia. Sema tunakuibia nini? Watu wanamhoji Mungu. Sema mnaniibia zaka na dhabihu. Nikamwambia swala hao jamaa ni kwanza ni Wakristo, alafu ni Wakristo wazuri, alafu wanatoa na zaka. Na wanajua formula kwamba asiyetoa zaka ni mwizi. Kwa hiyo wao na asiyetoa zaka wote ni wezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio ilikuwa principle yao. Kwa hiyo kama mwizi anamuibia mwizi hakuna ugomvi. Lakini ukimuibia anayetoa zaka unagombana na Mungu. Kwa hiyo hawakutaka ugomvi na Mungu. Nyinyi kaeni pembeni. Hawa wezi wenzetu hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwenye Biblia ukiyatazama hatuyatekelezi, hatuyafanyi au hatuyaelewi namna ambavyo Biblia ilitaka tuyaelewe. Na kwa hiyo tuna tafakari hapa kugundua lakini kukuza uwezo wa kufanya huduma kama inavyosema Biblia. Sasa Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Marko 16:15. Sasa sisi kuna namna tulivyochagua kuhubiri, lakini ni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunapaswa kwenda na kumfikia kila mtu, lakini tumejicontain. Ndio nasema sasa culture ya kanisa, culture ya madhehebu yetu, culture ya huduma zetu, pamoja na kwamba pengine tumepewa utume tofauti tofauti kama tulivyojifunza tangu juzi kwamba kuna mjumbe, kuna ujumbe na kuna utume. Tulikwisha kutoa mifano mingi na ninaomba nisiendelee kule ili tuendelee na kile ambacho nilitamani tuendelee nacho. Jana tulizitaja zile roho saba ambazo zilikalia nchi ya ahadi. Roho saba ambazo zilikalia nchi ya ahadi, au tulisema au tuliita ni milima saba. Kabla hatujatafakari kuhusu zile roho saba ambazo ni mataifa saba, ninajua tunafahamu kwamba kwenye nchi ya Kanaani kulikuwa na mataifa saba yaliyokalia nchi ambayo wana wa Israeli waliahidiwa kuirithi. Lakini yale majina Mgigashi, Mkanani, Myebusi, nyuma yake yaliwakilisha roho. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanapambana na roho zinazokalia urithi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo? Kabla hatujaingia hapo, natamani tuone dhana ya majina. Jina ni nini? Na majina kwa nini kuna majina? Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua kwamba kuna nomenclature, namna ya kutoa au kutunga majina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nomenclature, namna watu wanavyotoa au kutunga majina ya watu, ya vitu, ya mahali. Wachaga utasikia Pendaeli, Hurumaeli, Elieli, Elieli, yani Eli wanaongeza kule. Nomenclature ya Kichaga. Sio rahisi sana kumkuta Mzigua na Eli kule ndani. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Kwa hiyo hiyo ni nomenclature yao, ni mfumo wao wa kutoa majina. Wengine katika kabila zetu na koo zetu na mataifa yetu tunatoa majina kutokana na ama hivyo nomenclature kwenye ukoo wangu, nomenclature kwenye kabila langu. Wengine wana namna wanavyotoa jina ulilo nalo. Wote tulio hapa pengine ni kutokana na wazazi wako walivyoamua. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kiume, anaitwa Peter Barnabas. Sasa Peter ni baba mkwe, Barnabas ni mjomba. Wakati tunakwenda kunapeleka posa, huyo mjomba alitoka Korogwe, alikuwa afisa maendeleo diocese ya Tanga, makao makuu ya diocese. Akaenda Handeni akamchukua babangu mdogo, mke wangu ni Mbondei, akaenda Mheza akatukuta mimi na baba mdogo na mama mdogo. Ame drive kwa kumpa heshima ile kwamba alikuwa champion kwenye kuendesha posa yangu, nikamwita Barnaba. Kwa hiyo nomenclature maana yake ni jina la babu, jina la bibi, jina la mtu unayemhusudu, unayemtunuku. Dadangu unayemfuata, majina ya watoto wake wote ni J, James, Jacqueline, Joshua na Jeremia. Mwingine A, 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 ana watoto 9. Andrew, Hannah, yani nomenclature yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kadhalika. Na haya majina yanabeba ujumbe, yanabeba jina, yanabeba maana. Tunakuta kwa mfano kwenye Hesabu 1:11, mtu anaitwa Gideon, Hesabu 1:11. Lakini jina Gideon maana yake ni warlike, ni Hebrew name, ni neno la Kiebrania. Gideon linatamkwa Gideon kwenye Kiebrania. Tafsiri yake warlike. Kwenye Matendo ya Mitume tunakuta mtu pale anaitwa Tabita, Dorcas. Anaitwa Tabita, lakini anasema tafsiri yake Dorcas, yani paa. Matendo ya Mitume 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, kwenye mabano yani paa. Kwa hiyo utakuwa unaita tu Dorcas, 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 kumbe paa. Kuna namna tofauti tofauti ambazo zilitumika kutoa majina kwenye Biblia. Lakini kitu cha pili ninachotamani pia tukitazame ni swala la jina lenyewe. Lakini pia tunajua kwa mfano hapa kuna jina moja mtu aliitwa Yabesi. Bwana sifiwe. Yabesi, Mambo ya Nyakati 4:9, Nyakati ya kwanza 4:9. Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo Yabesi huzuni, bitterness. Na tunajua kwenye majina yetu tabu, mashaka, Kiziguo nakuta kusunkwa, manake aliyenyanyaswa. Kisikia mtu anaitwa Mochiwa, alizaliwa wakati wa msiba. Mchiwa manake yatima. Na tunayo hayo majina. Sasa kwenye Biblia tunakuta pia majina, lakini nataka tuone dhana moja. Kiswahili nimesema ni uwasili kuwili. Uwasili kuwili au uwili wa vitu na mambo. Kiswahili kigumu, Bwana asifiwe. Uasili kuwili, yani ile nature, sawa, ambayo inakuwa dual. Kuwili kwenye Kiingereza ni dual. Kwenye Kiingereza nimesema ni duality of things. Duality of things. Sasa tukisoma kwenye Biblia tunaanza kuona hiyo dhana ya duality, kwamba unakuta jina lakini hili jina linabeba maana mbili tofauti. Unaweza kukuta duniani linabeba maana hii, mbinguni linabeba, kwenye ulimwengu wa roho linabeba maana nyingine. Kwa mfano, Ezekiel 29:3. Wote tumesoma sana habari za wana wa Israeli, taifa la Israeli. Tunaona habari za nchi ya Misri ambayo imetumika sana kwa mambo mengi mpaka kwenye Agano Jipya. Yesu mwenyewe alikimbilia kule kama mafichoni. Biblia inasema, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni Mungu juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteae kati ya mito yake. Bwana asifiwe. Ewe Farao, joka kubwa aoteae kati ya mito yake. Kwenye Isaya anasema joka kubwa azongae. Kwa kumbe tunaona jina Farao, sio? Lakini kumbe nyuma kwenye ulimwengu wa roho Farao ni joka, aina ya joka anayeishi kwenye maji. Tungeweza kusema chatu maji, kwa ni python. Farao ni roho ya python. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya chatu anavyowinda mawindo yake, huyavizia alafu piga yale mawindo, kama ni mtu anampiga mkia, anafanya kwa timing ambayo anataka angukie kwenye kiwiliwili chake, alafu haraka sana hujikunja kwenye kile kiwiliwili, alafu anaanza kujikunjua ili sasa kama ni mtu anaminya mbavu, manake suffocate. Na wote tunajua Misri, wana wa Israeli walichokuwa wanafanya, walikuwa suffocated, wanaminywa, wanakamuliwa ili wakose pumzi, ili wadhoofike. Kwa hiyo Farao ni spirit of python. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa watoto wa Mungu? Lakini tunaona pia hiyo ni majina ya watu, mfano wa majina ya watu moja tu. Tunaona pia mfano wa majina ya majina ya miji. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo tunakuta kitu kimoja cha ajabu kidogo pale. Wote tukisoma Injili tunajua Yesu amekufa wapi. Hii mpaka mtoto wa Sunday school ile tuna madarasa matatu. Mighty Angel. Ukimuuliza Mighty Angel atakwambia Yesu amekufa wapi. Mtumishi, ukikosa hilo somo nitapeleka proposal wa kuzuie kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo swali, Yesu alikufa wapi? Golgotha. Golgotha iko wapi? Mji gani? Jerusalem. Sio? Mji, yes. Amekufa eneo linaitwa Golgotha, maana yake fuvu la kichwa, lakini mji gani? Yerusalem. Kuna ubishi kwenye hilo? Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana Yesu alikufa Yerusalem. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wote mmekosa. Wote mmekosa. Yesu hajafa Golgotha, Yerusalem. Naomba nikuambie Yesu alikufa wapi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Tuanzie aya ya 4. Kuanzia aya ya 4. Tuanze aya ya kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo, Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, na wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nimewaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku ya unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, hata watakapomaliza ushuhuda wao. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Mstari wa 8, key verse hiyo. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Nauliza tena, Yesu kasulubiwa wapi? Kulingana na Ufunuo 11:8. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Ufunuo 11:8, Yesu amesulubiwa wapi? Sodoma na Misri, miji miwili tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiingie huko kwenye hilo somo. Nitaka tu nikuchanganye na nimefanikiwa. Nilitaka uone hii dhana ya duality of things, na sitaijadili leo, lakini nilitaka kusolidify, nilitaka kujenga msingi wa kuona jina Misri, lakini kwenye ulimwengu wa roho, kumbe Misri ni mahali pengine ambapo Bwana Yesu amesulubiwa. Tunajua Sodoma ni mahali ambapo palikuwa na uovu na dhambi nyingi, na ule mji tunajua uliteketezwa, lakini Biblia leo inatuambia hapo pia Yesu alisulubiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufafanuzi wangu hauko hapo. Ufafanuzi wangu ni roho, yani zile kabila ambazo ziliishi kwenye nchi ya ahadi, lakini kumbe nyuma zinabeba roho au kazi nyingine. Sasa yale mataifa saba ambayo ni Mhiti, Mwamori, Mkanaani, Mhivi, Mperizi na Myebusi, ni roho saba ambazo zinakalia ile milima tulisema juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ile milima saba ambayo tuliona kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 17 mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vinara saba ni milima saba anayokalia yule mwanamke. Ile milima saba ni roho saba anayokalia mwanamke. Sasa tukienda kwenye Biblia ya Kiyunani, ya Kiebrania, samahani, Agano Jipya limeandikwa Kiebrania. Na siku moja nilitoa challenge. Hebu tafuta kusoma Biblia kwa namna tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina matoleo sijui 30 na ngapi, sijui 40 na ngapi, na wengine yameandikwa sio vizuri sana. Kwa mfano NIV publisher wa mwanzo, mchapishaji wa mwanzo amechapisha vizuri tu, haina shida. Lakini kanunuliwa, ile kampuni ikanunuliwa, na aliyeinunua ni tajiri ambaye anasapoti mambo ya ushoga. Sasa kwenye mitandao, kwenye nadharia zile wanasema conspiracy theorems, kwenye mitandao wanasema matoleo ambayo yameendelea kutolewa kuna mistari inanyofolewa, na mingine sasa hivi kuna Biblia zinakuwa edited, yani ili kuonyesha dhana kwa mfano ya ushoga na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu pia vizuri, na kama ninavyosema original Version ya NIV haina shida, lakini tafsiri zinazofuata hasa elektroniki, nadhani alisema mtumishi mmoja juzi juzi hapa, alikuwa anahubiri akasema chukua Biblia yako iwe ya simu na nini, lakini akaonya kwamba hasara ya electronic version ni kwamba mtu anaweza akaifanyia mabadiliko pale. Kwa hiyo wewe utakapoikuta baada ya miaka 5 10 baadaye unaweza kuwa unasoma kitu kisicho sahihi. Lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiebrania, King James tafsiri ya awali, King James Version. King James ana vitu viwili pia alifanya. Kwa hiyo alitoa King James Bible KJV, lakini pia ana kamusi inaitwa King James Dictionary. Lakini pia ana kitu kinaitwa Concordance. Ni nini? Bwana asifiwe. Unasoma Biblia. Huko pembeni mwa Biblia yako kuna mistari imeandikwa. Alafu kija huku mwisho kuna orodha ya maneno yote ya kwenye Biblia na kwamba unayakuta kwenye unayapata kwenye vifungu gani? Mnanielewa eh? Inaitwa concordance. Sasa King James ametoa dictionary na ametoa concordance na ametumia mfumo fulani wa nambari ambazo unaweza ukalifuatilia jina kwenye original. Kwa hiyo ukisoma sasa kwenye Biblia ya Kiebrania neno Mhiti, Mhiti manake habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mhiti manake habari mbaya. Mgigash manake ufisadi. Mwamori manake utu, ubinadamu. Humanity, no, humanism ni roho ya humanism. Hii ndio roho inayopush ajenda za haki za binadamu. Kwa mwishowe zinakuja haki za watoto, haki za wanawake, haki za mashoga, haki za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ulaya kuna nchi ambazo yani mwanaume haki yako ni ya chini kuliko viumbe wote. Inaanza haki ya watoto, inakuja haki ya wanawake, inakuja haki ya wanyama, afu hakuna haki ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Norway, yes, Norway. Ukimpiga mnyama, unatembea hapo ukamchapa, ukamtupia jiwe paka, we labda usio umeonekana, utakamatwa na utakwenda kufungwa. Ukimtesa kala nyama, na ndio ilikuwa mboga ya siku hiyo, utakwenda ufungwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile nchi Nordic nadhani wanaita Norway pale wapi, haki ya mwanaume ni ya chini kuliko viumbe vyote, lakini Biblia inamweka wapi mwanaume? Juu. Maana inasema Kristo ni kichwa cha kila mwanaume, na ni imitation. A man, the male figure is an imitation of God. Lakini haki za binadamu zinajaribu kugeuza hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kanisa tunaruhusu na hatujui kwamba ni roho inayofanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipa na majina mabaya, na kwa sababu hupendi kulipwa ile wanasema nini, mfumo dume, si ndio? Sasa nisije nikaonekana na mfumo dume. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwangu huwa siku nyingine naambia sikilizeni, tukifika mbinguni, na iko hivi, na wanaume mlioko hapa na wanaume mnaonisikiliza, hakuna mahala mwanamke ataulizwa mbinguni kwa habari ya familia. Hakuna. Sijui kavuta bangi, sijui kapata mimba, ataulizwa mwanaume. Na roho ya wanaume kukaa pembeni na kuacha familia iendeshwe na mwanamke ni roho ya Ahabu.
Bwana asifiwe. Si mnajua kwa Ahabu eh? Alikuwa anataka shamba, lakini hataki kwenda front, akaonekana yeye ndio kafanya. Analia, baby, baby unalia nini? Anaitwa nani? Nabali eh? Nabali kaninyima shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tulia, nitamshughulikia. Jezebel akachukua, akaandika barua, akaita watu, afu muhuri anaotumia ni wa Ahabu, akachukua pete akagonga. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Hizi ni roho pacha, roho ya Ahabu na roho ya Jezebel. Ni roho zinazogeuza utawala wa kiungu kuleta roho ya humanism. Lakini pia kuna roho nyingine tutaona huko mbele. Kwa hiyo ni roho zinazo advocate ubinadamu, haki za binadamu, ideology na philosophy. Ideolojia na filosofia. Mafilosofi ya ajabu na ideology zinatoka kwenye hii roho ya Mwamori. Then kuna roho ya Mkanaani. Mkanaani kwenye tafsiri ya Kiebrania ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara au mchuuzi. Mfanyabiashara au mchuuzi. Mhivi kwa Kiebrania ni kuchukuliana. Kuchukuliana. Tolerate. Hii ndio roho. Unaona dhambi, unaona uovu, lakini yani hutaki lawama. Sawa eh? Hutaki lawama kusema, hutaki lawama kukemea. Bwana asifiwe. Tunapigwa na vimini kanisani. Sema mtoto wa profesa. Ukimgusa babake, mamake, wazazi wake. Lakini akaikemea Yesu eh. Lakini nina jambo moja nanyi kwenye kanisa la sio Efeso, kanisa la pili lile, Ufunuo 2:20, mwachukuliana na mwanamke yule Jezebel. Nadhani, si ndio? Ufunuo 2:20. Na jambo moja nawe, wachukuliana, you tolerate, kwenye Biblia ya Kiswahili, you tolerate the spirit of Jezebel. Eh? Wamridhia. Okay, wamridhia. Wamridhia mwanamke yule Yezebeli, sawa. Wamridhia, yani unakubaliana naye yanayofanyika, you tolerate. Bwana asifiwe. Kuna Mperizi, ibada ya sanamu. Hii ni roho inayosimamia ibada ya sanamu. Lakini kuna Myebusi, hii ni roho ya kukataliwa, rejection, spirit of rejection. Hii ni roho inayofanya kazi kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila roho inatawala moja ya ile milima. Bwana asifiwe. Tulisema tuna mlima wa Media ambayo sasa inatawaliwa na roho ya Mhiti ambayo ni nini? Habari mbaya. Kwa hiyo media sio tatizo. Bwana asifiwe. Social media sio tatizo. Tuko leo, kuna watu wanatufuatilia, watu wanaokoka, watu wanaponya, watu tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kuna simu isiyo na worship songs hapa, si ndio eh? Yani huwa nikisafiri na hakikisha kwenye simu yangu hii hapa sasa ya mabetri baada ya masaa mawili matatu yamekufa. Lakini kwenye kitochi changu nimeweka kule kwenye memory eh? Nimeweka huko Biblia yangu ya sauti, nimeweka huko nyimbo, nimeweka yani njia nzima masaa 8 mangapi, nimeweka hii PC zangu, nimeweka hiyo phone zangu. Bana pole pana Diamond. Kuna nani TV pale afu iko hapa. Bwana asifiwe. Kama umepanda VIP kabisa, umekaa kwenye kochi kubwa kama uko nyumbani kwako, afuka kameletwa hapa. We, mtu ananengua pale mpaka ufike Mwanza, si hilo roho limeshakuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi vinakoendelea kule, unasikiliza nyimbo huku, mwisho unaburudika, unasinzia, unaendelea. Nafungua simu yangu na kwa hiyo media sio shida.
Lakini kuna hii roho ya habari mbaya, roho inayotawala media au sekta ya media. Juzi nilikwambia mwanzilishi wa Hollywood alipoanzisha akaenda makanisani kwa watumishi wa Mungu akitaka mkono wa shirika washirikiane. Bill Graham akamwambia, I better send my daughter to hell itself than sending her to Hollywood. Ni afadhali nimpeleke binti yangu kuzimu kabisa kuliko nimwache aje Hollywood. Kwa yule jamaa alipokosa mkono wa shirika kanisani akaenda. Bwana asifiwe. Leo hatuna uwezo wa kupigana na nguvu ya media, hatuna. Lakini fikiria tungeidaka pale mwanzo. Sijui kama nielewa eh? Mlima wa pili, mlima wa elimu, Mwamori, utu, binadamu na kadhalika. Ukiingia tu form 1 unasoma biology, unasoma habari za nani? Darwin. Kwamba ulikuwa buu, sijui ukaja kuwa inzi, sijui ukaja kuwa mjusi, sijui ukaja kuwa nani, mara mkia ukakatika. Bwana Yesu asifiwe. Upotoshwaji. Hatuna namna ya kuikwepa elimu, sawa? Lakini unayemwacha kutawala elimu atakuinfluence, atakubadilisha. Kama kanisa lingeshika mlima wa elimu, manake tungeishape dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tumeacha, wengine wanashape dunia. The best university, world universities, Harvard, sijui Stanley in Marekani kule. The first African university iko Misri hapo, Alexandria University. Ni university zilizoanzishwa na kanisa. Leo zimeshatoka kwenye misingi ya uanzishwaji wake. Zinaendeshwa na humanism. Sawa, Mwamori ndiye anayeendesha. Kati ya vitu ambavyo tunapata shida kidogo hapa chuo kikuu ni hii eneo pia, kwa sababu moja ya falsafa za elimu ni wanasema ni free mind. Yaani mtu unasema unachosikia, unafikiri unavyosikia, unavaa unavyosikia. Sasa jamani, hata wakija darasani na underwear. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Alikuwa anaongelea siku moja Dr. Rose Shaw.